Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces.
Nimepokea barua yako ya uhamisho na unatakiwa kuhama haraka iwezekanavyo.
Haiwezekani, kuna tatizo. Kwa sababu pale dokta amesema kabisa mgonjwa anaendelea vizuri. Au kuna kitu nakijua unanificha?
Mambo yanayoendelea humu ndani huwezi kuamini. Can you imagine kwamba mimi nahamishiwa kwenye bohari ya madawa?
Hiki ni nini unafanya? Na huyu ni nani?
Umefuata nini humu ndani?
Wewe unakuuliza mimi nimefuata nini humu ndani? Umesahau kama wewe ndio umenipa funguo za humu ndani?
Na ndio maana nilikuwa na sita mimi jana. Nikajifanya oh, sijui tumalize mambo ya nyuma sijui nini. Mama yule mzee hana shukrani hata kidogo.
Kama haya yote yametokea kwa muda mchache tu, sasa ni kusihi kuwa mwangalifu. Unaweza kabisa kupoteza kibarua chako hicho ambacho unajivunia.
Tena ukifanya operation ikawa successfully, unajihisi kama malaika anayerudisha uhai. Yani you feel, you feel just so good.
Ninahitaji Helen aniletee simu yangu kwa sababu kuna kitu cha muhimu sana nataka kukifanya.
Rafael, unajua japokuwa umemfukuza Natalia lakini bado sielewi hii picha yote ina maana gani?
Achana na mjinga kama yule Natalia. Kwa nini unaruhusu mawazo ya hasira moyoni mwako?
Yaani naachaje? Naachaje kuumia Rafael? Na kuuliza maswali hunipi majibu yenye uhakika. Halafu mbaya zaidi mtu mpaka anafungua nyumba yako. Yaani kuna kitu gani kati yenu?
Jeni, narudia kwa mara nyingine. Binadamu tunafanya makosa mengi sana, na hili ni moja kati ya kosa ambalo nimelifanya mimi. Achana na hivi vitu.
Siwezi kukuelewa Rafael. Mbaya zaidi unajua fika kwamba mtu uliyemtosa kwa sababu yako wewe yule ni dada yake. Alafu ana mamlaka, anaonekana kabisa ana mamlaka ndani ya hii nyumba.
Nimeshakwambia, naomba nielewe. Binadamu tunafanya makosa mengi sana, na hili ni moja kati ya kosa ambalo nimelifanya mimi, mpenzi wangu. Naomba unielewe.
You are right. Inawezekana hata mimi kuwa na wewe ni kosa moja hapo la kibinadamu.
Hapana, nakosea mpenzi wangu. Huwezi kunijudge kwa kutumia hiki kitu.
Anyway, nakutakia siku njema.
Please, please babe. Nakuomba nisikilize. Nakuomba nisikilize. Nipe nafasi basi hata ya kuongea kidogo.
Rafael, siwezi kwa sababu huwezi kunipa majibu ambayo mimi nahitaji. Rafael, nakutakia siku njema.
Hapana, unakosea.
Yaani siwezi kukaa kwa hunipi majibu yenye uhakika.
Hapana, Jen, Jen, please, please.
Natalia, nini tatizo? Shida nini? Mbona uko hivi? Kuna nini kimetokea? Natalia, nini kimetokea? By the way, shangazi alinipigia simu akaniambia kwamba umeenda kuonana na jamaa yako, mtakuwa mmepigana, mmekwaruzana. Natalia, mmepigana tena na jamaa yako. No, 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 don't cry. You are here of my cousin. Please come. Usilie.
Babe, babe, utendi haki unavyonifanyia hivi. Utendi haki kabisa.
Kwa hiyo ndio unatenda haki, si ndio? Kwa ambacho umenifanyia. Tena nakishuhudia. Alafu nakuuliza maswali unashindwa kunipa majibu ambayo yako sahihi.
Hapana baby, yaani kuhusu Natalia ni mambo ambayo yameshapita na nilikuwa natafuta muda wa kukaa chini, muda tulivu wa kukaa chini kuelezee. Usinifanyie hivyo baby.
Na hata kama unataka kuchukua maamuzi, nipe basi nafasi niweze kujieleza. Mimi sipendi kukuona ukiwa na hasira mpenzi wangu.
Rafael, sitaji longolongo kwenye hili. Please.
I swear to God, mimi nitakwambia kila kitu mpenzi wangu. Naomba twende nyumbani. Nitakwambia kila kitu. Siwezi kukuficha hata jambo moja.
Halo. Niko nje mama. Haya. Mama ameniita.
Naomba basi nikusubiri hapa. Samahani sana.
Mama mdogo. Natalia nimemkuta nje analia. Nadhani haiko sawa. Ni vyema ungeongea naye.
Nimeshaongea naye na nimempigia simu baba yake, nimemwambia aje. Maana tangu nilipomwagiza Natalia akaongea na mwenzie, sijapata wasaa tena wa kuzungumza naye.
Mimi nafikiri ungeongea naye kwanza Natalia. Maana nimemkuta huko nje analia. Na kama unavyofahamu binti anaweza akachukua maamuzi ambayo sio sahihi. Nahisi kabisa atakuwa amegombana na mtu wake.
Wewe, amegombana na mpenzi wake? Na amekwambia amegombana naye nini?
Oh, mimi nimehisi tu. Na kingine usimwambie mjomba hichi kitu kinachoendelea. Kaa na Natalia, ongea naye akueleze nini shida. Maana mjomba jambo dogo tu analifanya linakuwa kubwa sana.
Nashukuru kwa kuniambia. Nitakaa nizungumze naye nijue nini tatizo. Lakini hajakwambia chochote.
Hajaniambia chochote. Mama mdogo hajaniambia chochote. Ni vyema ungeenda kuongea naye na yeye dhani atakupa majibu sahihi. Nini shida?
Sawa.
Karibu, karibu dokta. Nzuri dokta. Nashukuru Mungu.
Natumai utakuwa umeshawasiliana naye.
Bila shaka. Ya, nashukuru sana kwa ushirikiano wako na yuko njiani anaileta sasa hivi.
Good news. Hongera. Ila nasihi kusiwe na ugomvi.
No, hakuna ugomvi kati yetu. Nilichokifanya ni maamuzi ya kibinadamu tu, wala hakuna chembe ya ugomvi.
Vizuri basi.
Yeah. Okay, nisikuweke sana. Maendeleo yangu yote unayo. Ukipata muda, msalimie shangazi yako aliyeko Marekani.
Shangazi yangu aliyeko Marekani?
Yeah. Namaanisha Natasha. Mwambie namsalimia.
Wewe Natasha umemjuaje? Mzee, mbona kauli zako kama zinanitatiza?
Najua kuna mambo mengi sana kuhusu maisha yako huyajui. Fanya kumsalimia tu ukiwasiliana naye.
Mama, kazini wako ameniambia amekuta katika hali mbaya sana. Unalia, umekata tamaa. Hebu niambie nini shida? Eh? Nini tatizo?
Shangazi, nilipofikia bora tu niseme ukweli. Kukaa kimya hakunisaidii chochote, nazidi tu kuumia.
Mbona unanizungusha? Nini tatizo? Hebu niambie tatizo ni nini? Eh? Mwenye huo ujauzito ameukataa?
Bwana hata angeukataa ningejua nifanyeje. Nimechanganyikiwa mno shangazi yangu.
Hebu acha kunizungusha mama. Hebu niambie nini kinachokukosesha raha.
Mwanaume mwenye hii mimba nilikuwa naishi naye kama kwangu pale kwake. Hadi funguo za nyumba alinikabidhi. Na leo nimeenda sina wasiwasi wowote. Nilichokutana nacho, nimemfumania na mwanamke amenifukuza kama mbwa.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Hivi ni masikio yangu ndio yamekosa ushirikiano ama sijakusikia vizuri? Unasema amefanyaje?
Amenifukuza kama mbwa. Kinachoniuma zaidi, amenitia mlinzi wake akanitoa nje.
Kweli hili swala zito, lakini Natalia, ina maana siku zote kumchunguza kwanza kabla ya kuamua kumbebea mimba.
Shangazi, nilikuwa mjinga sana kumwamini kiasi hicho. Na kinachoniuma zaidi, jinsi alivyonifukuza nje. Ilipofikia naona bora tu niwe mkweli. Bora nimwambie baba ukweli. Liwalo na liwe.
Hapana Natalia, subiri kwanza. Subiri we, nisikilize. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Usiende kumwambia babako kila kitu. Aya, unamwambia nini?
Hello? Okay. Umeshafika mjini? Mbona faster hivi? Sasa ngoja nikwambie kitu. Hebu niache kwanza, nitakupigia baadaye. Bye.
Ulikuwa unaongea na nani kwenye simu?
Ni watu wa kazini mama. Alikuwa amenipigia ameambia amefika mjini, japokuwa alikuwa tunaonana naye kesho. Vipi, ushaongea na mama?
Sasa kama ni mtu wa kazini, kwa nini ulivyoniona tu afu ukaikata simu?
Ni kweli hani, ametaka tuonane sasa hivi, lakini nikamwambia siwezi kuonana naye sasa hivi kwa sababu mpaka niwe sawa, na unajua kabisa lazima niwe na mazungumzo na wewe tuyamalize. Anyway, tunaweza kwenda.
Sawa.
Hey madam, sasa hizi. Nilijua tu lazima itakuwa hivyo.
Nadhani itakuwa vyema sana tukibadilisha sehemu tofauti na nyumbani.
Kwa nini? Mimi naona nyumbani ndio sehemu sahihi ambayo tunaweza tukakaa tukaongea vizuri bila kupata usumbufu wote.
Tukibadili mazingira itatufanya tusahau kila kitu ambacho kimetokea. Niamini mimi.
Kinachotakiwa ni sahau yaliyotokea au wewe unielezee mpaka moyo wangu utulie.
Babe, tunatakiwa twende tukakae sehemu ili uweze kusahau kila kitu.
Nakuuliza tena, inatakiwa mimi wewe unielezee ili moyo wangu utulie, Raphael. Sio nisahau kilichotokea.
Sorry, ulikuwa unasema?
Ina maana wewe akili yako yote kwenye hiyo simu, si ndio?
Hapana, huwa sipendi wakati naongea mambo mengine yaniingilie kati. Ndio maana unaona nilikuwa na mute na hii simu. Hebu jaribu kunielewa kwenye hili. Tukibadilisha sehemu, mazingira yenyewe pia yataruhusu kusahau kila kitu, mpenzi wangu. Let's go somewhere good for you, my dear. It's okay, my princess. Naona upo kimya sana leo, kulikoni?
Hivi kwa sababu nimekubali kutoka na wewe ndo nafikiri maisha. Nahitaji majibu maswali yangu.
Okay. Najua leo tuko pamoja. Kila kitu nitakujibu. Ondoa shaka, sawa?
Sikiza Raphael, hebu ipokee hiyo simu. Kwa sababu kwanza inatukosesha utulivu.
Sawa. Halo? Hivi nilichokuambia hujanielewa? Okay. Hebu ngoja niangalie kitu gani nafanya alafu nakurudia. Sawa? Anataka tuonane leo. Kwa sababu yeye kesho anatakiwa aondoke, anasafiri.
Sawa.
Nirudishe nyumbani, maana naona hatutapata kabisa muda wa kuongea.
Mpenzi wangu, punguza jazba. Yaani nitapanga muda maalum kabisa, nikimaliza tu kuonana naye, yaani tutakuja tukae chini tuyamalize, kwa sababu sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo kabisa. Niamini mimi. Si umenielewa mpenzi wangu?
Natalia, subiri kwanza, sio unataka kwenda wapi? Unaenda kuongea nini na babako? Hebu subiri kwanza, Natalia, nisikilize basi kwanza, nisikilize mimi.
Natalia.
Nisikilize.
Shida nini? Mbona kasi yote hii? Tatizo nini dada?
Kuna jambo nataka nikamwambie baba. Ni lazima alijue.
Oh, hebu tulia kwanza. Niambie kwanza mimi nini shida. Then mimi nitakueleza kwamba hili jambo la kumshirikisha mjomba au sio la kumwambia. Lakini niambie kwanza mimi.
Nitalijua nikishamwambia baba.
Mwanangu, hebu acha. Hebu punguza hasira. Punguza jazba. Ushushe moyo wako, ukae kwanza utulie. Hebu mweleze binamu yako kila kitu. Kila kitu ambacho kinakusibu wewe. Mwambie binamu yako. Yeye ndio akaongee na baba yako. Yeye ndio ana uwezo wa kumkabili mjomba wake na kumwambia kila kitu kinachokusibu. Ila sio wewe. Acha mama yangu. Hebu mbona unataka kunieleleza? Niache mama, sawa?
Nitazame. Mimi na wewe tunaelewana vizuri. Tulishawahi kugombana? Mambo yangu sina kueleza na wewe unanieleza mambo yako. Aya, hebu kaa chini, shusha pressure. Niambie shida ni nini? Shida nini Natalia?
Enjoy your faces. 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 Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.